Kocha, mechi inaendelea, tulikaa muda mwingi sana tukiwa tunaangalia hii fight. Hii fight umeionaje?
Hii fight lolote linaweza kutokea kwa sababu wote wana nguvu. Ila huyu mmoja red corner anaonekana hayupo kwenye mfumo wa ngumi. Kwa hiyo sasa huyu mwenye nyeusi ajiangalie, maana wanakuwa na mikotakota yao wale, ikikukuta wewe umalizi. Hivyo
Nini afanye?
msingi ni kwamba asimofie, afunge gadi, asimsogelee, aendee ndani, akamkutanishe na mashuti makali. Yule anakuwa muoga, kama sio kuacha anaanguka.
Ndo mambo ya Robi One TV kati ya NESTORY MHOJA na Peter Damian.
Raundi ya kwanza imeisha. Pambano hili ni Misso Misondo.
Raundi ya kwanza imemalizika. Raundi ya kwanza imemalizika.
Apigaje hapo?
Raundi ya kwanza imemalizika kati ya NESTORY MHOJA na Peter Damian.
Ndio mchezo. Pambano hili chukueni makoti. Tuje na makoti ili pambano ni Misso Misondo. Umepigaje hapo? Mtani kweli kweli.
Unanipata live kutoka Mwananyamala Mwinjuma, Robi One TV, unapata swadakta kabisa mujua.
Daktari vaa kabisa glove. Vaa. Haki ya Mungu. Safi kabisa, tunakwenda vizuri. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Pambano tamu kweli kweli. Wasaidizi tokeni, tuendelee kuangalia pambano. Wasaidizi tokeni nje ya ulingo. Wasaidizi tokeni nje ya ulingo. Wasaidizi nje ya ulingo, tuendelee kuona burudani.
Pambano la pili. Raundi ya pili tunaingia. Tutaona mabadiliko, kuna tukio kitatokea cha mabadiliko chochote.
Mabadiliko lazima yatokee kwa sababu bado wote wana nguvu. Kwa lolote linaweza kutokea. Hivyo.
Ni mechi ambayo watu wengi wameitabiri. Ni mechi ambayo ishapewa jina Mr. Misondo.
Ngumi kali.
Ndugu yangu Kulunge hapa, ndugu yangu Kulunge hapa ameshaipa jina fight kuna Mr. Misondo. Na mimi naenda nayo hivyo hivyo Mr. Misondo. Ni mechi ambayo nzuri kati ya NESTORY MHOJA na Peter Damian.
Yule mtu
Kocha, watazamaji wanataka kufahamu Robi One TV, kuna mabadiliko gani yamefanyika kwa sasa baada kwa mabondia wote wawili?
mwenye blue kisha kuwa na mabadiliko ya kutokumuogopa na kusogea ndani. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu bado mechi haitabiriki. Huyu mwenye nyekundu bado anakurupuka, lakini anaonekana kama anaanza kukubali anachokifanya blue. Hivyo
Nini afanye yule mwana nyeusi?
mwenye nyeusi bado aendelee kumforce ndani yani. Huyu mwenye nyeusi bado anatakiwa amforce ndani, asogee ndani. Mechi imelalia kwake na anaweza kushinda knockout muda wote na saa yote kuanzia sasa. Kama hivyo tunavyoona tayari keshakubali.
Kwa hiyo kinachohitajika ni akili tu kwa muda huo.
Yaani yule ni akili yake ibadilike, yenye roho mbaya aendelee kusogea ndani, tayari keshakubali. Red corner keshakubali.
Kama ungepata nafasi ya kuwa kwenye blue corner, nini ungemwambia?
Ningemwambia asisogee nyuma tena, asogee ndani mwanzo mwisho, akampe hali ngumu. Huyu anaweza kuacha au akampiga knockout mapema.
Angeweza kuacha au apige knockout mapema? Au ni maneno ya kocha mkongwe hapa, kocha Mkude.
Ni mechi nzuri kati ya NESTORY MHOJA na Peter Damian. Peter Damian ndo amevaa bukta nyeusi yenye michuruzi ya njano, na NESTORY MHOJA amevaa bukta nyekundu ina michuruzi ya blue na meupe kama nembo ya bendera ya Marekani. Ni mechi nzuri sana. Hizo unazosikia ni raundi ya pili imemalizika. Tunakwenda raundi ya tatu. Tunaingia raundi ya tatu kati ya NESTORY MHOJA na Peter Damian. Tunakwenda raundi ya tatu. Nini tutegemee kwa mabondia wote wawili?
Yaani cha msingi hapo zinazokaa ni masekandi wao kumbadilisha kila aina ya bondia, anavorudi azidi kubadilika. Lakini blue corner anaonekana bado ana uhai, red corner anaonekana uhai unakatika kila baada ya muda unavyozidi kwenda hivyo.
Second yao wasaidie pembezoni mwa ulingo. Hii ni vita bora, vita ni vita bora. Hii vita bora. Hakuna kuteteana vita hii kazi ya kiume.
Tegemee knockout.
Knockout kuna uwezekano ikawepo kwa sababu tayari ile red corner kama kakatika hapo, ni akili tu za huyu blue corner kujua ni nini cha kufanya.
Bora.
Raundi ya tatu tunaingia. Kwa raundi nne.
No.
Ni maneno ya kocha Mkude kwamba mechi haitegemea knockout.
Pambano limemalizika. Sema ufuatiliaji ujue so fresh.
Shida ni nini iliyomkuta pale?
Shida ilomkuta pale, ngumi kali zimemuuma, ngumi kali zimemuuma, na ukizingatia toka raundi ya pili tayari alishakatika mwili mzima.
Sawa gari. Daktari nenda bora. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa. Ndio, ndio ajina.
Kwa hiyo alikuwa analazimisha tu kuendelea hivyo.
Sawa.
Tusikize matokeo kutoka kwa majaji.
Haya, matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia, mshindi kwa KO raundi ya tatu dakika ya pili na sekunde 21 ni kutokea Blue Corner Peter Damian.